Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, of course kuna mambo mengi ambayo tutazidi kujifunza, na utakumbuka kwamba wakati uliopita tumeweza kujifunza zaidi na tukawa natambua hapo jana kuhusiana na unapopatwa na matatizo, hatua ya kwanza ambayo unachukua ni ipi? When things are not working out, what is the first step that you take? Ila hatua ya kwanza ambayo itakusaidia, itakufaidi, itakusongeza zaidi na zaidi. Kwa hivyo ukapata kutambua kwamba hatua ya kwanza ya kuchukua ni kuendea Yesu. Tuache kukimbilia waganga, tuache kuangalia fedha zetu, tuache kuangalia anko na ile godfather na kadhalika, tumkimbilie Yesu, na hapo ndipo kuna suluhisho. Kwa hivyo karibu tupate kuendelea zaidi, na kama ulimiss hapo jana, usichelewe, usiregarege, usione umepitwa kabisa. Enenda tu pale chini ya video hii. Of course, number one, kile ambacho unahitaji kufanya, hakikisha kwamba umesubscribe. Lakini kabla pale, nikukumbushe kwamba unaenda tu kwa ujumbe kwenye mtandao huu wa YouTube, unatafuta Victor Mandala Himizo, na ukishapata Victor Mandala Himizo, moja kwa moja basi una make sure baada ya kupata Victor Mandala Himizo, utafute ujumbe wa hapo jana. Na kitu ya kwanza ambacho nakujuza pale ni kwamba hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo niruhusu tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na iwapo utaambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, nitakuwa vema zaidi. Naam. Katika kitabu cha Luka, niruhusu tusome kitabu cha Luka. Luka sura yake ni ya 8 mstari wake wa 22. Niruhusu leo tufike mstari wa 24. Luke chapter 8 from verse 22 to verse 24. Biblia inasema kwamba ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Naam, nao walipokuwa wakienda, alala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Naam, mstari 24, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea ule upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako siku hii ya leo. Naomba kwamba Bwana nena nasi na punguzi zidi kuongezeka, e Mfalme, maana ni wewe tu. Baba, najiachilia kama chombo tu, nitumie ili kupitisha neno lako kwa kila mmoja wetu, tupate kulielewa vema kwa undani, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Napozidi pale kwa pamoja, na nikukumbushe kwamba kwa wale ambao wangependa kusemezana nami au tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Naweza nipata kwa nambari yangu ya simu ambayo ni 0722 2439 49. Kwa hivyo waweza nisemezana nami pale, nitakuwa vema zaidi. 0722 24 39 49. Labda unahitaji la maombi ama ungependa tuombe kwa pamoja, ndio hiyo. Na vile vile pia labda ungependa kusupport ministry hii, wasema kwamba acha niwe wa baraka kwako Victor, ni sawa. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Naam, pale ambapo tumesoma nikawa najiuliza, tunapoangalia pale Yesu ako na wanafunzi wake na wanaenda, amewaambia mwenyewe kwamba waende ng'ambo ile nyingine, alafu wanafika katikati wanapatwa na mawimbi. Naanza kujiuliza, mbona Mungu aruhusu tupatwe na mawimbi katika maisha yetu? Mawimbi, kuna aina tofauti ya mawimbi. Naongea kuhusu mtu ambaye umeingia kwenye, kabla uingie kwenye huduma ulikuwa uko sawa. Ukiangalia wanafunzi wa Yesu walikuwa wanavua samaki na kadhalika, walikuwa wako sawa. Lakini wakati ambapo wameingia pale wako na Yesu, wanavuka, wanajua kuendesha boti zao, wanaelewa. Lakini wakati ambapo wameingia pale wako na Yesu, mawimbi yakawa mengi, wakajaribu mbinu zote ambazo wanaweza, wakachota maji na kadhalika, lakini inashindikana. Kwa nini basi Yesu akakubali? Mbona mawimbi ya kupata wakati uko na Yesu? Mbona? Na nikawa natambua kitu kimoja, maana nikiangalia pale ni kwamba walijaribu, ni watu ambao ni professionals, si watu amateurs, ni professionals, lakini ndio hawanalemewa. Kwa nini? Na nikatambua kitu kimoja ambacho nataka tujifunze siku ya leo, kwamba mbona Mungu aruhusu mawimbi maishani mwetu na haswa kwenye huduma? Mbona Mungu aruhusu mawimbi? Jambo moja ni kwamba ili tujifunze, kuna mambo ambayo huenda tutajifunza iwapo tutapitia kwenye mawimbi. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu napoangalia pale ni kwamba Yesu amefika wakati ambapo amekaa na hawa wanafunzi wake muda mrefu, lakini alipotenda kila alipotenda, ukienda mstari wa 25 unapata kutambua kwamba wanafunzi wake walistaajabu. Yaani wako na Yesu lakini ametenda muujiza, wanastaajabu, wanashangaa, wanashtuka, inakuwaje? Yani mpaka mawimbi yanamtii, yanamsikia, wanafika mahali wanastaajabu, na ili hali wamekaa na huyo Yesu muda huo wote. Kwani hawakujua kwamba Yesu anaweza akafanya kitu kama hicho?
Na ni rahisi kuambia kwamba kuna uwezekano kwamba unaweza ukakuwa umekaa kwa wokovu kwa muda mrefu. Unaweza kwamba ni mtu ambaye uliokoka ukiwa kijana mdogo, unasema kwamba mimi unajua nimeokoka 30 years, nimeokoka 50 years. Lakini kuna uwezekano kwamba ukakaa kwa wokovu muda huo wote, lakini kuna vitu haujui, kuna hatua fulani haujui, kuna mamlaka fulani unayo na hujui, kuna strength unayo na hujui, hujitambui. Lakini utapata kwamba wewe ni mtu ambaye umekaa kwa wokovu, mkiongea unasema kwamba in 1992, in 1980, unaongea kuhusu ushuhuda kama hizo, vitu ambavyo Mungu amewatumia kufanya miaka zile, lakini kuna kitu ambacho hujui, ambapo Mungu anafika mahali ndio amejaribu mbinu zote hushikanishi. Kwa hivyo anafika mahali anaruhusu mawimbi yaje ili upate kutambua, ili upate kujua. Kuna watu ambao uliopokoka ulikuwa mtu uko sawa financially, umefika mahali baada ya kuokoka umeingia kwenye madeni, uko na madeni ajabu, mpaka unajiuliza, Mungu, mbona unaruhusu niingie kwa mawimbi ya aina hii? Mbona unaruhusu basi nakuwa mimi ndio nachekelewa kwenye ploti, mimi ndio naonekana nakopa sana, mimi ndio naonekana ABCD. Mungu anaruhusu hayo yote akupate ili ujifunze kitu fulani. The faster you learn, the faster you get out of it. Na Mungu ameruhusu. Wanafunzi wake walifika mahali, unaona wako na yeye na wamekuwa na yeye, na Yesu ametenda miujiza kwa muda mrefu. Najiuliza mbona walifika mahali wakalimit? Kwani walifikiria kwamba kuna mambo fulani Yesu anaweza akafanya na mengine hawezi akafanya? Maybe walifikiria hivyo, sijui. Lakini kila ambacho nahisi kuambia ni kwamba Mungu ana uwezo wote, na wakati mwingine anaruhusu uingie kwenye mawimbi. Wewe ambaye ni mchungaji unajiuliza kwa nini umekuwa mchungaji ndio mambo yamekuwa, kuna changamoto fulani vinakupatapata. Mungu ameruhusu pitia vichangamoto hivyo na kusudi. Kwa hivyo usikate tamaa, ana mpango mzuri nawe, anakuwazia mema popote pale ulipo. Kwa hivyo anaporuhusu mawimbi maishani mwetu, anafika mahali, inashangaza sana. Unapata Mungu ameruhusu, umefika mahali, umeingia kwenye ndoa ambapo si mnafika mahali mnasumbuana, unapata mke, unapata mme, mnavurugana, mnasumbuana, mnatofautiana, mpaka unajiuliza what is all this? Why did God allow this? Mungu anaweza karuhusu na kusudi. Mungu ameruhusu na ana sababu. Kuna mawimbi yaja maishani na nia yake kuu, kuna kitu anataka ujifunze. Kwa hivyo usikate tamaa. Si kwamba Mungu amekuchukia, si kwamba Mungu amekuacha. Na hii si kurudia tu hii point kwamba Mungu ameruhusu pitia mawimbi ambayo unapitia na ameruhusu na kusudi. Kwa hivyo usikate tamaa. He has good plans for you. Anakuwazia mema. Usikate tamaa. Mungu ameruhusu pitia yale ambayo unapitia na kusudi. Na si kupitia tu, kuna mawimbi. Yaani ni kitu ambacho wakati ambapo ulikuwa hujaokoka, wakati ambapo ulikuwa hujajuana na Mungu, labda hicho kitu hakikuwa kinatokea hivyo. Ulikuwa uko sawa financially, ulikuwa unatulia, uko sawa kwa ndoa yako, wazazi wako walikuwa sawa, mlikuwa mko stable, kazini huku unasumbuliwa, ulikuwa na uhusiano mzuri na bosi wako. Lakini wakati umetangaza msimamo wako, wakati umeweka msimamo wako hivi, nakwambia Mungu mambo yamebadilika. Kuna mtu ambaye alikuwa anatolea ushuhuda wakati mmoja, akaniambia kuna wakati kabla aanze huduma, kabla aingie kwenye ministry, alikuwa financially ako sawa, alikuwa ameingia kwenye chama, wanachanga pesa every week na hakuwa na shida. Lakini alipoanzisha huduma, alipigwa, vijana sasa hivi anasema character development. Alitandikwa character development mpaka akafika mahali akasema, Mungu, nimejiachilia kwako. Maana ushaifika mahali una madeni to an extent mpaka landlord anafika mahali anakuambia ile pesa uko nayo, fanya hivi, enda tu nayo. Hiyo deni uko nayo ya nyumba sitaki. Pahali imefika sihitaji unilipe. Enda. Kama utafikiria kunilipa ukipata sawa, ukifikiria kutonilipa ukipata ni sawa. Yaani amefika mahali penye ame give up, anasema whatever, lakini kile ambacho nataka fanya nini? Toka kwa nyumba yangu. Ni mambo ambayo Mungu, mambo ambayo tutafika mahali tupata nayo, lakini nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. God allows us to go through mawimbi fulani maishani na kusudi. Kwa hivyo usiwe mwepesi wa kukata tamaa, bali mtumainie Mungu na atakutenda wema. Mimi hapa ni VMM, ruhusu nifike pale nikwambie kwamba mawimbi ambayo unayapitia maishani Mungu ameruhusu na kusudi kwa jina la Yesu. Kwa hivyo usikate tamaa kwa jina la Yesu. Amen. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Ni iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tutiane moyo. Nambari yangu ya simu unaweza nipata nayo. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza nipigia simu pale tuweze kuomba kwa pamoja, tuweze kutiana moyo, ama kama una swali tuweze kushauriana na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo nambari ni 0722 24 39 49. Waweza piga simu pale, waweza semezana, iko na WhatsApp, SMS na kupiga simu ni sawa. Na vile vile pia labda uko pale ungependa labda kusupport ministry, wasema kwamba Victor, ningependa kuwa baraka kwako. Umekuwa baraka kwangu kwa muda na ningependa kuwa baraka kwako pia, ni sawa, inaruhusiwa. Kwa hivyo basi unaenda tu pale kwa simu yako, hakikisha kwamba kwa yule ambaye angependa kuwa baraka pale, nambari ndio hiyo hiyo. Unatuma labda unatuma support yako pia ili huduma hii zidi kuendelea zaidi, ni vema. Nambari unaweza katumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza kutumia pale, nambari yangu pale ni 0722 24 39 49. Waweza tuma pale na Mungu akutende wema. Na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell ambayo iko hapa chini, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo, na wapenda zaidi na Mungu anakupenda sana. Na katika yote usikate tamaa na kuambia kwamba Mungu anaruhusu kupitia na mawimbi fulani na kusudi. Na kusudi lake tunaweza kujifunza pale, kuna kitu anataka ujifunze. Maybe umekaa naye muda mrefu, umeokoka muda mrefu, wasema kwamba mbona nipitie haya? Mungu anaruhusu na kusudi. Maana maybe bila hiyo hungejua na hungejifunza. Kwa hivyo ana kusudi lake, usikate tamaa. VMM, kipenda Victor Mandala, subscribe and bye bye.